Rais anapenda michezo, anapenda vijana wake. Akasema Msigwa, usiwaache hivi hivi, mpatie kitu fulani. Na mimi leo niko hapa tayari kwa ajili ya kumpatia shilingi milioni 5. Nipeni hela mtoto umeona. Sasa Abdul, hii hela inatoka kwa Mheshimiwa Rais.
Sogea nyuma na
Najua unapata hela nyingi kwenye kazi yako, lakini hii ni hela ya Mama Samia. Sasa hela ya Mheshimiwa Rais iko tofauti na hela nyingine unayoijua. Hizi hapa ni milioni 2.5, 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni milioni 2.5, 1, 2, 3, 4, 5. Jumla milioni 5. Pokea hizo fedha kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, pongezi zake kwa ushindi ulioupata.
Ya, hongera sana. Ya.
Asante, asante. Hongera sana coach.
Nashukuru sana. Ya.
Ongea mwenyewe, sogea kidogo. Yeah.
Nashukuru sana kwanza serikali yangu ya awamu ya sita, serikali ya mama.
Mwenye ile
Subiri kidogo.
kuna hii inaongea.
Msaidini mic, wana mic nyingi sana.
Kuna hii ya chini inaongea.
Physical.
Rudi kidogo nyuma basi.
Nashukuru sana kwanza serikali yangu ya awamu ya sita, serikali ya mama. Mimi naondoka na msemo wa mama kusema kazi iendelee. Ndio maana kazi inaendelea. Kwa hiyo tumeweza kupata ushindi. Nishukuru sana kwanza serikali yangu, nishukuru chama changu BMT, nimshukuru kiongozi wangu sana Msigwa kwa kunigea support. Nakumbuka tangia nipo nje ya nchi bado sijarudi Tanzania, kiongozi wangu nawasiliana pia naye mawasiliano mpaka akaposti Instagram watu wameona. Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi wangu na nashukuru sana serikali yangu. Naomba muendelee sana kutusupport sisi vijana wenu, kama mnavyosema kuna goli la mama na sasa hivi tumeona knockdown ya mama. Kwa hiyo naamini kwa staili hii niliyokuwa mimi, hata vijana wenzangu watapata hasira jinsi ya kwenda kupigana sana nje ya nchi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yangu. Sina mengi.
Tuhadisie ilikuwaje ile mchezo?
Ya, mambo yalikuwa vizuri, yani mechi ilikuwa vizuri ndugu wa Tanzania, ndio kama hivi mlivyoona tulishinda, tulipata ushindi wa knockdown raundi ya pili, na mimi ni Mtanzania wa kwanza kwenda kupata ushindi mjini Urusi. Ya. Lakini katika swala la kushindana kwa mimi najiaminigi swala la kushinda sehemu yoyote, sababu nishashinda nje ya nchi, kwa najiamini mimi napata ushindi sehemu yoyote nitapoelekea. Kikubwa ni supporter tu, kazi nyingine zinaendelea. Nashukuru management yangu ipo hapa, wana cha kuelezea kuongezea.